What's up people of the internet, jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza tangu Pastor Ezekiel ameachiliwa, tumeona tukuje kanisani kwake tuone hali halisi ilivyo, tuone washiriki ambao wamefika na pia ikiwezekana tupate maoni ya moja moja mawili wao, hisia zao, vile wanajihisi tangu mchungaji ameachiliwa. So kaa na sisi kadri tukienda hivi juu hivi huku juu ndio ambako kuna kanisa. So tutaenda sehemu hizo huku kwenye kanisa, alafu tuone vile washiriki walivyofika na hisia zao. Tukipata mmoja wawili tukiongea nao itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa sasa baki na mimi, nifuate tuone hali halisi ilivyo. So kama hujafika sehemu hizi utaona upande wangu wa juu hivi, huku ndo kwenye kuna kanisa, alafu upande wa huku juu kule nyuma ndo kuna mashule. Kule kuna Kilifi International School upande wa huku, shule ya upili ya kimataifa na yenye viwango vingine vya kimataifa pia. Alafu hapo kuna makazi binafsi ya mchungaji. Mimi naitwa Focus kutoka FocusBar TV. Leo tumekuja huku kupata hisia za watu, mnajihisi vipi?
No, hivi sisi tumefurahi, ndio unaona tuko hapa tukuombewa. Yeye ndio anaombea sisi, na vile amerudi hivi kwa kutuombea tunaona ni raha.
Nasikia vizuri kabisa. Mzee wangu umetokea wapi? Wewe umetoka Western Kakamega na ulikuja tu kwa ajili ya maombi.
Mimi natoka Western Kakamega kwa ajili ya maombi.
Umepata kuombewa leo.
Nimepata kuombea tena, nitakuwa mpaka kesho na kesho kutwa kuwa kwa meza ya Bwana.
Ulijihisi vipi wakati mchungaji alikuwa ameshikiwa?
Nilisikia mbaya sana, nilisikia mbaya sana, ni kama si kuwa mwenyewe.
Ulisikia Lakini mchungaji alivyo.
Lakini sasa vile amerudi na vile aliachiliwa, tukaona ni starehe kabisa.
Ah, hiyo ni vizuri kabisa, ni vizuri. Madam, mambo?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Grace.
Grace.
Yeah.
Grace, wewe ni mshirika hapa?
Ndio.
Tangu lini?
Since last year.
Last year.
Yeah.
Umekuwa ukishiriki hapa?
Ndio.
Unaishi wapi bwana?
Nakaa Bamburi.
Ah, so unatoka Bamburi unakuja kanisa hapa.
Yeah.
Ki mtu mwingine anauliza mbona utoke Bamburi mpaka hapa, kati Bamburi kuna makanisa mengi.
Si sababu ya madhabahu imenitendea vitu nyingi sana.
Madhabahu.
Yeah.
Umesikiaje tangu juzi mchungaji amechelewa?
Nina furaha sana moyoni. Yeah.
So kwa muda wote ambao umekuwa ukikuja hapa,
Ndio.
patia mtu ushuhuda basi. Mwenye amekuwa akiongeongea anasema oh, watu wanaenda mbali, watu wanaenda mbali. Hebu
Unaona
mpe mtu ushuhuda.
like unaona kama ukienda mahali like ukitendewa, si utakuwa unaenda tu kila mara. Kama umefanywa miujiza like ukienda kanisa zingine hufanyiwi, ukuja hapo kwa unafanyiwa, si utakuja tu siku zote, hata kama unatoka wapi si utakuja tu. Mimi nimetendewa vitu nyingi sana.
Kufuata muujiza wako na nyota yako.
Yeah.
Wewe umetenda vitu mingi sana.
Yeah.
Wow.
Like mimi baba mtu alikuwa tuongeleshani like akuja ngatoa sacrifice ya rest akaanza kuniongelesha.
Baba mtoto wako mlikuwa hamuongeleshani kabisa, ulivyokuja hapa
Yeah. Ah. Ngatoa sacrifice akaniongelesha.
sasa hii familia iko sawa kabisa.
Yeah, hata kama tukai pamoja but sawa.
At least ameanza kuongelesha.
Yeah.
Na hizi siku mbili tatu za alikuwa amefungwa huku, ulikuwa unasikia hivi?
Nilikuwa na huzuni sana kwa moyo wangu. Yeah.
Kwa hivyo leo kulikuwaje kwanza bado uko ndani?
Kulikuwa na furaha sana. Hata tumeshangaa watu kawa wamejaa like kwa TV onyesho, yani tu like tuliambiwa tu Thursday watu wamekuja wengi wamejaa, si normal. Ibada za kawaida watu hawako wengi but leo watu wamekuwa wengi.
Wow.
Yeah.
Kumbushia watu na jina lako.
Naitwa Grace.
Grace.
Yeah.
Tumeshukuru sana kwa kuongea na sisi. Shukran sana. Ah, mzee wangu.
Mzee wangu mzuri baba.
Habari ya leo? Aha, kumbushia tu jina lako tena.
Ehe, nabii. Jina langu Katana Muramba.
Katana Mramba.
Ya.
Katana Mramba, unahisi vipi siku ya leo?
Hii siku ya leo na shukurani sana.
Kwa nini? Waambie
Tena Mwenyezi Mungu aongeze sana. Kwa sababu leo hata nyewe wenyewe mnaona ishara nzuri. Pale juzi tumekuwa tuna kilio kikubwa.
Juzi mlikuwa na kilio.
Tumekuwa tuna kilio. Lakini Mungu ni mkubwa, amfanya bahati nzuri akatoka pasta wetu Ezekiel.
Mchungaji ametoka.
Mchungaji ametoka.
Kwa hivyo sasa hii
Hivi sasa tuna shukurani kubwa, tuna furaha.
na furaha kubwa sana.
Hata mwenyewe ukiangalia leo utakuta maendeleo leo. Maana kila siku ukiangalia hapo imekuwa kuja hapo juzi umepita, imekuwa MT hakuna watu. Maana leo ukitazama maboda iko, watu wauzaji wako, vibanda vimejaa watu.
Biashara zimefunguka kama kawaida.
So, biashara imefunguka mzuri sana. Kama kawaida, hata pia naona na afya. Hata leo nashukurani sana. Toleni kwa video vizuri sana. Tena tunaomba Hata kwa kuna kesi iende, ikienda tutoke kesi tena.
Iende?
Ikienda tutoke mambo ya kesi.
Ipigwe fusa.
Iende, hata kunifusa pigwe iende zake, watu watulie bwana. Na sasa wewe umekuwa tunokani. Unaona sasa kama namna hii. Hata mtu kuja business yangu hapa kama chupa mbili za maji, masoda, maembe, napeleka mtoto wangu shule. Mako tuna shida tu huko tupeleka watoto wa shule.
Kweli.
Lakini sasa
Sasa mambo yamefunguka.
Mambo yamefunguka sana tena, naomba hivyo hivyo.
Tumeshukuru sana kuongea sisi mzee wangu.
Asante sana.
Shukrani sana. Shukrani sana. Anaitwa Mzee Mramba.
Naitwa Katana Mramba.
Mzee Katana Mramba.
Yeah. Hapa ndio mwenye boma kabisa, hapo nyuma hapo.
Hapa wewe ndio mwenye boma.
Hapa kwenye mfereji wa maji, hata pesa najua hapa ni jirani wangu kwa.
Pasa ni jirani yako kabisa.
Jirani wangu kabisa, tumepakana tu kwa ukuta, lakini tuko jirani sana.
Okay.
Hata kiingia ndio umekuwa mimi wa kwanza hapa. Nimekuwa msitu mtupu hapa. Alikatana Mramba amekuja na baraka hata kwa Pastor Ezekiel. Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Tunashukuru sana mzee wangu. Pamoja pamoja. Shukrani eh. Huyu ni mzee Katana Mramba na amefurahia kwamba hali ni shwari, mchungaji amerudi, mambo yanaendelea kama shwari.
Kanisa ilikuwa nzuri. Hata tumefurahi sana juu sasa tutaenda kuokolewa na watu wataendelea kupona. Tuko sawa sasa, tunashukuru hivyo hivyo. Juu nimetoka mbali mimi. Nilikuja huku makazi, sasa niko sawa. Nasikia ni mafundisho yake iko sawa sasa hii.
Umetoka wapi ndugu yangu?
Nimetoka Meru.
Meru. So ulikuja huku kwa ajili ya ibada ama ulikuja huku kikazi ama?
Nimekuja huku kikazi, nilikuja mwezi wa pili, lakini nilikuwa namtazama kwa TV huko kwetu.
Oh, kabla bado hujamjua ulikuwa unamwangalia kwa TV?
Nilikuwa namwangalia kwa TV.
Ndio ulipokuja huku Mombasa ukaona wewe kuja huku.
Nikaona sawa, acha nifuate hii kanisa.
Wakati mchungaji ameshikwa ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia vibaya sana.
Moyo ulikuwa
Sikuwa nasikia vizuri, lakini sasa hii niko sawa.
Uko sawa, uko sawa kabisa. Naona leo pia umetoka huko ndani. Umebarikiwa kabisa.
Shukuru shukuru, lakini leo kukuwa na watu wengi vile. Lakini kutoka Tuesday kutakuwa sawa.
Tuesday kuna ibada? Kuna ibada gani Tuesday? Tuesday kuna ibada gani?
Meza ya Bwana.
Oh, Tuesday kuna meza ya Bwana. Sasa tumeshukuru sana kuongea na sisi bro. Pamoja sana. Brother, mambo?
Poa poa.
Wazi wazi jo. FocusBar TV. Nenda pale kwa YouTube, angalia FocusBar TV. Tafuta FocusBar TV. Wanakutana ni bro?
Mimi naitwa George Kiti.
George Kiti.
Sio yule gari aliyewania ugavana.
Mwingine.
Mimi ni mwingine. Kabisa.
Bro, wewe unashiriki kanisa hapa?
Mimi sishiriki hapa. Sishiriki hapa, lakini nashiriki dhehebu lingine huko juu. Maeneo ya karibu ya kutoka na hapa.
Hapo kwa biashara?
Hapa niko biashara, niko na bodaboda hapo, huwa nabeba abiria.
Biashara ikoje hivi tangu mchungaji ameachiliwa, biashara ya bodaboda ikoje sasa hivi?
Sasa hii at least wateja wanaonekana.
Wateja wanapatikana sasa.
Wanapatikana kabisa.
Ulisikiaje wakati mchungaji amefungiwa?
Tulikuwa biashara ilikuwa iko chini.
Lakini saa hizi mambo?
Lakini saa hii mambo inarudi.
Yes.
Kabisa.
Vizuri, tumeshukuru sana kuongea na sisi. Wacha tuendelee kutafuta wenzako. Tuongee nao, tujue hisia zao, washirika kama hawa. Dadangu, mambo vipi? Tusalimiane. Wewe ni mshirika hapa hapa dadangu?
Ndio.
Umeshiriki hapa kwa muda gani dadangu?
Kwa miaka kama 4 hivi.
Miaka 4? Kanisa iko na miaka 2 hapa dada.
Hii kanisa ilianzia kule Mavueni, mimi nikawa mshirika wapo.
Ulianzia kule?
Yeah.
Jina lako lakini bado hujatambua, unakuita nani?
Jina langu naitwa Madina Sharifu na nitokea Likoni, lakini mshirika wa hapa kuanzia 2018.
Unaishi Likoni?
Yeah.
Kila Jumapili unatoka Likoni Unakuja hapa.
naja hapa.
Unasikiaje tangu juzi mchungaji ameachiliwa?
Tangu juzi mchungaji ameachiliwa, nasikia yani Mungu amejibu maombi yangu kwa ufupi.
Oh, ulikuwa unaomba?
Nilikuwa naomba, nafunga kwa muda mfupi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ameachiliwa na amerudi na tuko salama kabisa. Next week tumefurahi, tuko na meza ya Bwana pia.
Meza ya Bwana ni lini?
Next week kuanzia Tuesday.
Next week Tuesday. Kwa hivyo hapa mambo ndo kwanza yameanza.
Mambo ndio ya sasa yameanza na imani itakuwa salama kabisa.
Pale nyuma ninaona basi.
Haya, sawa sawa.
Ninaona ile basi ni ya kina nani?
Ile basi ni ya washirika kama sisi ambayo inaweza kutusafirisha kama Mombasa, Malindi, Nairobi, popote pale uendapo.
Ile inaenda wapi sasa?
Sasa hii sijaelewa mnaenda wapi kwa sababu kuna nyingine imetoka pia.
Kwa pale ni bure? Pale ni bure?
Hapana. Huwa inachajiwa lakini
Bei kidogo pocket friendly. Hiyo ni vizuri. Wacha na sisi tuone kama tunaweza tukapata nafasi pale tukakaa. Tulipe bei nafuu, tufike Mombasa. Tumeshukuru sana madam. Asante kabisa. Asante kabisa. Biashara ya bodaboda ndio hizi, watu wanafurahia. Alafu pia pale pia kuna gari nabeba watu bei nafuu, bei nafuu. Buda boss. Mambo vipi? Biashara zikoje saizi? Pastor amerudi. Mnajihisi vipi?
Hiyo maneno ngojea baadaye. Tunatafuta kazi Baadaye.
Sasa ni pesa. Pesa ni mingi sasa hii mpaka watu wataka kuongea kabisa.
Hapa ndani weka mada.
Buda boss, mambo vipi?
Uko poa.
Unaona watu wataka kuongea sasa hivi, wanasema sasa wanapambana na pesa kwanza.
Eh?